Na mtazamaji, taifa la Kenya na vilevile wanasiasa kwa ujumla wanaomboleza kifo cha mtu huyu mashuhuri ambaye ameweza kuaga dunia baada ya kuhusika kwenye ajali mbaya ambayo imeweza kutokea eneo hilo la Tana River. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba mwakilishi wadi wa Jiwani kaunti ya Tana River ambaye anajulikana kama Hamis Idd ameaga dunia akiwa ndani ya gari lake baada ya kugonga lori na baada ya kuhusika kwenye ajali mbaya ambayo imetokea asubuhi ya leo eneo la Kanakoni, barabara kuu ya kutoka Kareseni kuelekea Malindi. Aidha, taarifa za kuaminika ni kwamba mheshimiwa yule ambaye anajulikana kama Hamis Idd ameaga dunia baada ya kuhusika kwenye ajali mbaya ambayo imetokea katika eneo la Kareseni kuelekea Malindi, barabara kuu ya kutoka Kareseni kuelekea maeneo ya Malindi, na mwili wa mwenda zake umeweza kuchukuliwa na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Malindi. Kutoka BAMBIKA Media 254 tunasema Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Kumbuka huyu ni mwakilishi wadi ambaye amefanya kazi na Rais William Ruto na pia aliweza kuteuliwa baada ya kuweza kuwania kiti cha uwakilishi wadi kwa tikiti ya chama cha UDA. Tunasema Mwenyezi Mungu aiweze kuilaza roho yake mahali pema peponi na pia aweze kuipatia familia, ndugu na majamaa na marafiki nguvu wakati huu mgumu. Kutoka ndani ya BAMBIKA Media 254. Lakini kwa sasa kuhakikisha kwamba una subscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia ndani ya BAMBIKA Media 254. Utakuwa tunakueleza zaidi kuhusiana na taarifa hii ambayo ajali hii mbaya ambayo imetokea ambapo Mheshimiwa Hamis Idd ameaga dunia baada ya kuhusika kwenye ajali mbaya ambayo imetokea. Tutakuwa tunakufahamisha mengi zaidi. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe.